Ilmu zetu. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atupe ilmu zenye manufaa na sisi. Wanafunzi tunachukua jambo kubwa, na kuchukua hili jambo ambalo tunalichukua, basi vile vile tunabeba dhima kubwa. Umma utatuangalia sisi, umma utatusubiri sisi, au umma utawaangalia nyinyi, au umma unawasubiri nyinyi. Mtu kadiri kiwango chake cha elimu kitakavyokuwa kinaongezeka, basi majukumu yake vile vile na katika dini yanaongezeka. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, hakika wenye kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala zaidi katika waja wake ni wale wenye elimu. Ina maana kadiri mtu kiwango chake cha elimu kikiongezeka, basi na takwa yake ifanye nini? Takwa yake iongezeke. Yule ambaye elimu yake itaongezeka lakini takwa yake haitaongezeka, huyu atakuwa alimu kwa watu, hatakuwa alimu kwa Allah. Yule ambaye kiwango chake cha elimu kikiongezeka, basi na majukumu yake katika dini yafanya nini? Yanaongezeka. Yule ambaye majukumu ya dini hayataongezeka, elimu itaongezeka lakini majukumu ya dini hayataongezeka, huyu atakuwa alimu kwa watu lakini hatakuwa alimu kwa Allah. Kwa hivyo lazima tujielewe, tunabeba jambo kubwa, jambo la ilmu, tujue kwamba na vile vile majukumu ya Allah, majukumu ya dini yatafanya nini? Yataongezeka kwetu. Umma utatuangalia sisi, umma unatusubiri sisi. Leo hali nje kila mmoja anaijua, kila hali kila mmoja anaiona, inasubiri watu wakwenda kuwashika mkono, lakini bahati mbaya sana hao watu hawapo, au kama wapo basi wamelala. Mashehe zangu, wanafunzi wenzangu, tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma huu ametupa dhima moja kubwa sana. Kabla Mtume sallallahu alaihi wasallama, kila umma ulipokuwa unafisidika, ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ni kuleta anbiya alayhi salatu wassalam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akawa ni khataman nabii, la nabiyya ba'da Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mtume wa mwisho, hatapewa mtu utume baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, dhima ile ambayo Allah alikuwa akiwapatia mitume, jukumu ile ambalo alikuwa akiwapatia mitume, kazi ambayo alikuwa akiwapatia mitume, ikawa ni kazi ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hilo Allah akautukuza umma, akasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mliotolewa kwa ajili ya watu. Allah ameutoa ummati Muhammad kama alivyowatoa anbiya alayhi salatu wasalam, amewatoa kwa ajili ya watu, na ummati Muhammad umetolewa kwa ajili ya watu. Sasa ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kama tusema tunasubiriwa na tunaangaliwa kwamba sisi baada ya kushakichukua hicho ambacho tumekichukua ambacho Allah anatupa, basi tufahamu kwamba umma unatusubiri, na umma unatusubiri si kwenda kuusubiri umma uje, tunadhima kufata umma uliko. Mitume alayhim salam hawakukaa, bali waliufata umma. Mitume alayhim salam wakiwafata watu majiani na masokoni, na wakati wengine wakaenda wakiwagongea majumba, wakitoka wakiwaelekeza kwa nani? Wakiwaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, na sisi Allah akitupa ilmu, inshallah Mwenyezi Mungu atupe ilmu tena yenye manufaa, tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupa hii dhima, si kitu cha kwenda kukaa nacho, bali ni amana ambayo inataka kufikishwa kwa wenyewe, amana ambayo inataka kufikishwa kwa wenyewe. Na wenyewe ndugu zangu ni wale watu wajinga. Siku ya Kiyama, wakati watu wanaingia motoni, Allah tuhifadhi, Allah atawauliza au wataulizwa wale watu wanaingia motoni, alam yatikum nadhir, je, nyinyi hawakukujieni waonyaji? Sijui Kiswahili chaeleweka. Hawataulizwa nyinyi hamkwenda kwa waonyaji, wataulizwa vipi? Hawakukujieni waonyaji. Ina maana waonyaji walikuwa fanya nini? Sio wasubiri, bali waonyaji walitakiwa fanya nini? Wende. Wale watu Qur'ani inatuashiria, watasema kad jaana nadhir fakadhabna, walitujia tukawakadhibisha. Wakisema hivyo tutashusha pumzi sisi, tuseme tumesalimika. Wakisema hawakuja, wanafunzi wenzangu, wakisema hawakuja, swali tageuka kwetu sisi. Na watasemaje walikuja wakati hatukwenda? Waweza sema kwamba tulikwenda wakati hatukwenda? Pale niliposema dhima hii tunatakiwa sisi, Allah ametupa nafasi hii tuwafate, tusende kuwasubiri watu, bali tuwafate watu. Jambo hili ndugu zangu la kwenda kuwafata watu, jambo la kazi ya dawa, kuwafikishia watu ni jambo moja kubwa, na kuliacha kwake basi ni moja katika hasara kubwa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha adhamati ummati dunya, umma wangu utakapoanza kuja kuipa thamani dunia, wakaona kutokana na dunia ndio kuna utukufu wao, wakaacha elimu ya dini, wakaacha majukumu ya dini, wakaelekea katika dunia kutafuta vya dunia. Nuz'at minha haibatul Islam, Allah subhanahu wa ta'ala atang'oa katika nyoyo za Waislamu ile haiba na thamani ya Uislamu itatoka katika nyoyo za Waislamu. Waislamu watakuwepo, lakini thamani ya Uislamu haitakuwepo. Kuacha Uislamu itakuwa ni jambo dogo kabisa. Nitapiga mfano. Wakati mmoja ilikuja kundi kwetu Zanzibar, na ilikuwa ikitokea Mombasa, kama anavyosema shekhe, si kama ni kundi yao ama ni bighairi ya kwa wao, lakini ilifika katika msikiti wetu, wakatupa ripoti kwamba walituma kundi yao siku 40 katika kijiji fulani au katika mji fulani. Markazi wamewapangia ruti, mtapita msikiti huu, mtapita msikiti huu, mtapita msikiti huu. Lakini wao katika msikiti fulani akaja kijana kuja kuomba kwamba ile kundi iende katika msikiti wake. Tena akaomba kwa masikitiko makubwa. Wale watu wa kundi, amiri akamwambia, sikiliza, sisi mambo yetu tunafanya kwa shura. Huu msikiti wako hauko katika ruti, lakini mambo tunafanya kwa shura. Ngoja tukae kwenye shura, tutalifikisha kwenye shura, alafu tutafanya maamuzi. Kwa hivyo walipokuja kukaa katika shura, wakaamua misikiti, walikuwa wanakaa siku tatu tatu, misikiti miwili wakakaa siku mbili mbili, ili siku mbili wakamgaia yule kijana. Basi kundi ikaondoka ikaenda kwa yule kijana. Kundi lilipofika kwa yule kijana, yule kijana akafurahi sana na akawaambia, sababu ya kuiteni mje katika kijiji changu, mimi ni mwalimu wa madrasa. Mimi ni mwalimu wa madrasa. Na nilikuwa na mwalimu mwenzangu wa madrasa. Siku moja sikumuona madrasa, nilipokutana naye siku ya pili njiani, namuuliza, jana kwa nini hukuja madrasa? Anaambia, sikiliza bwana, mimi nishaokoka. Umeokoka? Jana ulikuwa juzi ulikuwa unasomesha somo la tauhidi. Anasema sikiliza bwana, anasema akanikimbia. Anasema kwa sababu ni mwandani wangu, ikabidi nifanye nini? Nimfuate nyumbani kwake. Nimekwenda kukaa naye, anasema bwana sikiliza, kule mimi nimefuata maslahi. Maslahi gani? Anasema tayari nimeajiriwa kuokota mayai katika banda la kuku kwa mwezi shilingi 50 ya Kenya. Idha 50 shilingi. Idha adhamat ummati dunya nuzat minha haibatu islam. Nitatoa mfano mwingine. Kule kwetu Unguja kulikuwa kuna msikiti. Ndani ya ule msikiti kulikuwa na harakati inaendelea ya dawa, lakini watu wote wa msikiti Hawako tayari kufanya nini? Kuunga mkono ile dawa. Kuna kijana peke yake asimama, atoe ilani, afanye fadhila jaula, atoke azunguke, akazungumze na watu, arudi zake msikitini, watu hawana habari naye. Pembeni katika ule msikiti au katika eneo lile la msikiti mbali kidogo kuna kanisa. Mchungaji akamfuata huyu kijana akamwambia, kijana, naomba nina mazungumzo na wewe. Kijana akafikiria, mchungaji anaita mimi ana mazungumzo na mimi, lakini Waswahili wanasema msifate, usikatae wito, kataa utakachoitiwa. Akaona ngoja niende kwa mchungaji. Mchungaji alipofika nyumbani kwake akamkaribisha vizuri, akaanza kumsifu yule kijana, anamwambia kijana, unafanya kazi nzuri. Yaani Waislamu msikitini hawajui uzuri wa kazi anayofanya kijana. Mchungaji anaona uzuri wa kazi ya, anamwambia unafanya kazi nzuri, lakini nakuomba uje upande wetu tushirikiane kuwachunga kondoo wa Bwana waliopotea. Tukikubaliana. Akageuka nyuma, akavuta briefcase, akamfungulia briefcase. Ile briefcase ilikuwa imejaa wekundu. Kule kwetu Tanzania tunasema Msimbazi. Ilikuwa yani shilingi 10,000 10,000 zimejaa. Tukikubaliana hichi kitakuwa ndio cha mwanzo, yatakayokuja yatakuwa makubwa zaidi kuliko hichi. Yule kijana akafikiria, akaangalia dunia yake, akaangalia na akhira yake, kwa sababu anafanya juhudi na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaojitahidi kwa ajili yetu tutaongoza katika njia zetu. Allah akamuongoza, akanyanyua kichwa chake, akamwambia, sikiliza, niko tayari kufa katika umaskini, lakini siko tayari kwa hilo unaloniitia. Sasa mashehe zangu na wanafunzi wenzangu, siku moja mimi nilikuwa nimezungumza maneno haya mbele ya mkusanyiko kama hivi, palikuwa na watu wazima na vijana wote, kwa kauli moja wakasema, ah, huyo kaisukuma riziki kwa mguu wake. Kaisukuma riziki wanamaanisha nini? Nafasi hiyo ikiwa wao, idha azamati ummati dunya nuzat minha haibatul Islam. Hali imeshafika hivyo sasa, lazima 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 umma usimame, hasa maulama, hasa mashekhe wasimame katika kazi ya amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Limekosekana hilo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sema, wa idha tarakatul amra bil ma'ruf wa nahy anil munkar hurimat barakatul wahy. Umma utakapoacha kufanya kazi ya dawa, kazi ya kuamrishana mema kwa mabaya, wataharamishiwa baraka ya wahai. Watasoma sana Qur'ani, watasoma sana hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasoma sana fikihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata elimu kubwa, lakini Allah ataondoa ufahamu. Kuna vitu viwili tofauti, kuna elimu ya dini na fahamu, na ndio huwa tunaomba dua, Allahumma zidna ilma. Ina maana elimu ni kitu mbali na fahamu ni kitu. Mambo huelekewa vizuri kwa mithali. Napiga mfano, kuna hadithi inasema, itengenezeni dunia yenu kama mtakaa milele, na itengenezeni akhira yenu kama mtakufa kesho. Tusikilize kwa makini. Itengenezeni dunia yenu kama mtakaa milele, na itengenezeni akhira yenu kama mtakufa kesho. Bimaana kila nasimama leo kuitafsiri hadithi hii, anasema kwa sababu ya hadithi hii na sisi Waislamu tumetakiwa tutengeneze dunia kama tutakaa milele, ila tu tusisahau akhira. Bimaana wakimaanisha kwamba na sisi tujenge kama wanavyojenga, tutengeze kama wanavyotengeza, ila tu tusisahau nini? Tusisahau akhira. Sasa kama maana hii ni sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib, au ishi katika dunia kama msafiri au mkata njia au mpita njia. Huku tuambiwe tuishi katika dunia kama tutakaa milele.
Huku tuambiwe kwamba tuishi katika dunia kama wasafiri au jamani, mkata njia huweka hata stuli. Mtu atakakukata njia huweka hata kiti kwanza, akakaa kiasi ya kutazama usalama wake, akafanya nini? Akapita njiani. Maneno ya Mtume yapingana? Maneno ya Mtume hapingani, lakini ufahamu ndio apingana. Itengenezeni dunia yenu kama mtakaa milele, na itengenezeni akhira yenu kama mtakufa kesho. Bimaana, kwa mfano wewe fundi kapenta, anakuja mtu anakwambia nina shughuli ya binti yangu, nataka unitengenezee kitanda na kabati kwa ajili ya harusi ya binti yangu. Mfunguo mosi, unalipa pesa kila kitu. Na fundi siku ya pili, kwa sababu hana kazi nyingine, vyombo vipo, mbao zipo, anasema ai, kazi niondoshe kabisa, mwenyewe atakapokuja kuhitaji we. Anatokea mtu labda kashuka kwenye bodaboda, anakwenda kwa fundi, anambia fundi, nahitaji stuli 6 za ofisini, kesho ninazitaka. Kama wewe fundi utafanya nini? Nisaidieni. Utatengeneza stuli kwa sababu kesho zina, utaakhirisha kutengeneza kitanda na kabati kwa sababu muda wa kutengeneza upo. Ndio Mtume aliposema itengenezeni dunia yenu kama mtakaa milele, na itengenezeni akhira yenu kama mtakufa kesho. Bimaana likija jukumu la akhira, dunia tufanye nini? Tuakhirishe, tuone kwamba muda wa kukaa duniani tunao, lakini kesho ndio akhira tunakwenda. Sio, inaeleweka? Sasa ufahamu ukishapotea, ufahamu ukishaondoka, kitakachotokea ndugu zangu, watu watatafsiri Qur'ani na hadithi kwa mujibu wa matamanio ya nafsi zao. Sio, nimeeleweka? Tatoa mfano vile vile kule kwetu Zanzibar. Siku moja mimi binafsi yangu tulikuwa tumepanda katika gari na shekhe kasoma Saudia miaka 7. Kasoma Saudia miaka 7. Tunakwenda katika gari, ilikuwa ni kipindi cha World Cup. Na mechi moja inachezwa saa 2. Basi shekhe anasema tupo ndani ya gari. Mimi siku hizi sijisumbui mimi wala sisumbui watu. Swala ishi nasoma inna a'tayna qul wallahu bas. Ili watu wapate muda nini? Yaani shekhe Saudia miaka 7 adhofisha swala kwa sababu apate muda kwenda kuangalia nini? World Cup. Sasa ndani ya gari Sheikh Al-Hadabi tulikuwa naye. Kama shekhe, tuseme ile nchi ya Saudia imenunua kocha kwa mamilioni ya dola, na kwa sababu timu haikufanya vizuri wamevunja mkataba naye, na kwa sababu wao wamevunja mkataba, yule kocha kaondoka na nini? Kaondoka na dola zake. Na wakati Uislamu una nyanja chungu nzima unazihitaji pesa hizi, vipi hapa shekhe? Shekhe anatoa fatwa, anasema mimi sijaona baya, kwa sababu kachukua kwa vijana, mtu kaletwa kuja kufundisha vijana wa Kiislamu. Unajua kwenye mpira bwana, nazungumza hapa, nazungumza paso, pengine nitakuwa nitakosea, nyie mtaniweka sawa. Sasa unajua kwenye mpira lililokuwa ni haramu ni ule mchanganyiko wa wanawake na wanaume, lakini hata ile kuvaa bukta, kwa sababu baadhi ya kuna fatwa imeruhusu, yani utupu ni sehemu hii hapa. Kwa hivyo hata kuvaa bukta si nini? Sijui mnaelewa pointi yangu. Watu tafsiri Qur'ani na hadithi kwa hawa. Basi shekhe mmoja pale 80 katika wenzetu akaja akasema, niwe kumsikia shekhe mmoja akitoa fatwa akisema, usije ukamuuliza shekhe wa Misri kuhusu ndevu, wala usije ukamuuliza shekhe wa Somali kuhusu mirungi, na wala usije ukamuuliza shekhe wa Unguja kuhusu mpira na siasa. Sinaeleweka?
Basi yule shekhe akaja juu, basi nasema haramu. Ah, shekhe si mnalazimisha, si haramu mpira. Sasa ndugu zanguni, watu wakishatafsiri Qur'an na hadithi kwa mujibu wa matamanio nafsi yao, dini itakuwa mwamba ngoma, kila mmoja atavutia upande wake. Dini watu wakianza kila mmoja kuvutia upande wake, utazuka mizozo. Ndio Mtume akamalizia katika hadithi akasema, wa idha tasabati ummati sakatat min ainillah, mangu takapoacha kuanza kuzozana, subhanallah, ndio tatizo lilokuwa nalo leo duniani. Kila mmoja yeye ni bora kuliko kila mmoja, yeye ajua wenzake, kila mmoja yeye kasoma wenzake, kila mmoja yeye peponi wenzake. Wa idha tasabat ummati sakatat min ainillah. Sasa wazee wangu na mashika zangu na wanafunzi wenzangu, tujue kwamba haya yote yanatokea kwa sababu kuna dhima, kuna jukumu ambalo tumefanya nini, tumepewa, tumeliacha, tumeona kama hili kama si jukumu. Sisi hasa mashekhe nyinyi ambao mnatarajiwa kwa mashekhe wengi wengi wakishamaliza kusoma na tufahamu yeye kutafuta wanafunzi waje wapi, yeye hana wajibu wa kufata. Kumbe asilimia duniani ya watu wanao mahaba, wanaohamu, wanaotaka kusoma 10 yafika? Nauliza, 10 yafika? Ha? 10 haifiki. Asilimia 90 ziko wapi? Ha? Wale watafuatwa na nani? Wale watashughulikiwa na nani wale? Na nyinyi ndio mshapewa mato. Wale ni nani? Vipofu. Nyinyi mtakuwa na macho kwenda kukamata mikono mkafanya nini? Mkaongoza. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupeni kama nilivyosema mwanzo, akupeni elimu yenye manufaa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aje kusimamisheni katika dini na khidma ya dini. Yaani msimame, mshughulikie dini, muisimamie dini. Dini nasema inakutizameni. Kila mmoja akatoka katika kijiji chake alichotoka. Hali ya dini katika mji wake na anaielewa mwenyewe. Sasa hicho katika kijiji chako, sio katika kijiji chako, hiyo ni ulimwengu mzima. Kwa hivyo ujue kwamba una dhima juu ya watu wa kijiji chako, lakini una dhima juu ya watu wa ulimwengu mzima. Kwa hivyo sisi si watu wa kufanya nini? Wa kukaa kitako. Mashekhe wetu hawa waikumbuka vyema historia nani ya mashekhe zao. Tukiambiwa hiyo Afrika nzima Uislamu umeenea kutokea wapi? Lamu na Zanzibar. Ina maana mashekhe hakufanya nini? Hakukaa kitako. Walitoka wakafata watu. Kwa hivyo na sisi inshallah ile elimu tutakayoipata tusije tukaikalia siku zote maji yenye kutuama. Nyinyi ndio watu wafikihi, au sio? Athari yake ni nini? Kuchafuka na kuchafua atakayekuja. Maji yenye kutembea, maji yenye kutembea ni safi na atasafisha atakaye. Kwa hivyo tusikubali kwa maji ya nini? Maji ya kutuama, bali tuwe maji ya Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah. Labda Sheikh Saidi kama ana chochote kamata basi kidogo. Lakini Sheikh Nasr atakuwa kuswalia kule. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yahdharu al-akhirah wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ilmu ilman, ilmu fil qalb fadhaka ilmun nafi' wa ilmu fil lisan fadhaka hujjatullah ala ibni adam, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu, Amir hapa ameshamaliza hapa, shazungumza mambo mingi, lakini jambo kubwa kwa upande wangu mimi cha kuongezea tu kidogo kwamba nafasi ya maalim ambao wanajua Qur'an, wamesoma hadithi mbalimbali za Qur'an, kubwa zaidi katika zama zetu kuliko muda wote ambao umepita. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alifahamu hilo yeye mwenyewe. Fikiria yeye mwenyewe ana nini? Yeye ndio mwalimu, kama ni msomeshaji, yeye ndio mwalimu mkuu anasomesha, au vipi? Na yeye ndio imam, sawa? Na yeye vile vile ndio baba, ana familia. Yani kila majukumu unayojua sisi tunayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati mmoja yote alikuwa nini anayo. Imekuja vita vya Badr, mwanawe pia anaumwa, sawa? Amekwenda katika vita Badr, kaacha imamu, kaacha sijui kusomesha, kaacha kila kitu, kaenda kwenye nini? Kutuonyesha tu kwamba maana ule umuhimu wa kufanya juhudi katika dini. Karibia Madina miaka 10 yametoka karibia makundi 150, yote yamekwenda katika njia ya Allah. Makundi mingi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyatuma, anaingiza maalimu ambao wanajua dini. Na maalimu wakati huo, hii aya ambayo ameisoma Amir Sapu hapa, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, imeshuka Makka, kisehemu ambayo ndio kwanza maswahaba, kama ni Qur'ani haijashuka yote, kama ni hadithi ndio kwanza hazijamalizika zote, au vipi? Lakini ndio kwanza hawa wachanga. Lakini kwa sababu gani? Na wala hawakwenda labda wamesoma Azhar Sharif au wakawa wameenda kusoma sehemu nyingine mbalimbali, lakini kwa sababu ndani yao ilikuwa tayari wameshachukua mafunzo yale ya muhimu katika dini na wakawa tayari wanatakwa katika nyoyo zao, Allah akawatumia kusambaza dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtoa Muadh bin Jabal, sote tunamjua Muadh bin Jabal radhiallahu anhu, siku ya Kiyama ndio atabeba bendera ya maulama, sawa. Kamtoa kampeleka Yemen, kampeleka Yemen tena katika tashkili ambayo anamfanyia, naambia unakwenda wala ukirudi hunikuti. Anamuhusia, anaambia unakwenda wewe katika njia ya Allah, lakini ukirudi mimi hunikuti. Muadh amekwenda kwa sababu tayari kuna amri ya Allah, na kweli amekwenda, amerudi, amekuja kulikuta kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kachukua tashkili. Ubay bin Ka'b, moja katika makari ambao ndio makari wazuri katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao kusoma Qur'ani vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbali na kwamba ni qari, kamtoa akaenda katika nini? Katika njia ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda kwa kuta maulama sehemu moja huko wameshughulika na mashamba yao na wanyama wao. Kenda kawauliza, nyinyi vipi, mbona mmeshughulika na mambo yenu tu, hamshughuliki na dini, hamshughuliki na jambo lolote? Maulama wale baada ya muda wamerudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekuja ambia Rasulullah, tuombee dua, lakini sisi tumekuja tuko tayari, tunataka kwenda kutumia muda wetu mwaka kwenda kufundisha. Tupange unapotaka wewe twende, na tutatumia mwaka mzima kwenda kufundisha watu dini. Hivi ndio alivyowatengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba wake. Hakuna manake alimu ambaye amesoma amemaliza kusoma dini alafu ikawa yeye ni mtu ambaye wa nini amekubali kukaa kaa tu nyumbani asomeshe, au wakati mwingine kule Zanzibar sisi tunawakuta wengine wamesoma lakini anarudi anauza duka. Yaani mtu amesoma dini ameshamaliza vizuri, lakini kwa sababu mzee ana pesa kamfungulia mwanawe duka, vitabu vyote alivyosoma, elimu yote aliyosoma inakaa kwenye nini? Anakaa pale ndo anaiuzia, anauza duka. Angalau Allah amrehemu, labda ile duka liwe la vitabu, lakini wakati mwingine ni duka la kuuza bidhaa za kawaida, mchele, unga. Sasa tena hiyo elimu itakuwa inapatikana, inasambazwa vipi? Sasa sisi ndugu zangu watukufu, kila mmoja wetu aweke nia na azma ya kutumika katika nini? Katika dini. Hakuna bidhaa kubwa, hakuna bidhaa kubwa kama hidaya. Ya wanasema maulama, kama kuna bidhaa kubwa ambayo Allah ameteremsha kutoka katika hazina zake katika dunia ni hidaya. Yani mtu kuongozwa na Allah akapewa Uislamu akapewa iman.
Hii ndio bidhaa kubwa ghali zaidi duniani. Na mwenyewe Allah anasema kwenye Qur'an, siku ya Kiyama wale ambao watakwenda hawana iman, hawana Uislamu, hawa hata kama itatokezea nafasi dunia nzima iliwe pande la dhahabu, walipeleke mbele ya Allah kwamba ya Allah, sisi ili pande langu la dhahabu ili hapa na mimi nisamehe, nipitishe niende peponi, kwa sababu hakuna iman. Allah anasema hawatokubaliwa. Innal ladhina kafaru wa matu hum kuffar falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bi. Yani mtu ambaye atakwenda siku ya Kiyama amekufuru, hana iman, hata kama hii dunia nzima, hebu angalia, sio Lamu, chukua wewe mfano dunia nzima liwe pande la dhahabu, hiyo ina thamani kiasi gani? Lakini Allah anasema hii pamoja na yote haitokubaliwa kwa sababu amekosa nini? Amekosa iman katika maisha ya dunia. Sasa tuone sisi ule umuhimu kwanza wa iman. Sasa na nafasi ya hidaya, nafasi ya hidaya katika umma wetu ni jambo la namba moja. Allah ametupa kalima ya hidaya, la ilaha illa Allah. Hii ndio inatuelekeza katika hidaya. Allah ametupa dua ya hidaya, dua mnazijua nyie nyingi katika Qur'ani kuna dua nyingi zimeshuka, si ndio? Zina dua za Nabii Ibrahim, dua za Nabii Musa, dua za mitume mbalimbali, dua za watu wema. Lakini dua gani imetoka katika sura al-Fatiha? Kwamba yani sio tu tena kwamba ukajiombea peke yako. Maana Allah angesema ihdini, lakini kasema vipi? Kaeka sharti kwamba watoi dua wenyewe, ukitaka kuiomba uombee umma mzima. Ihdina sirata, tuongoze njia nini? Njia iliyonyoka, njia wale uliowaneemesha. Sirata alladhina an'amta alaihim. Yani hata kama wewe una shida, unataka angalau Allah akufanyie wepesi, labda una deni liondoke au vipi, utakwenda kuswali rakaa mbili sunnatul haja, lakini ndani ya sunnatul haja ukiswali utaomba nini mwanzo? Utaomba hidaya, kwa sababu wewe pamoja na shida zako nyingine hizo zote ndogo kuliko shida ya nini? Mtu anakufa kesho usiku au usiku mtu anakufa, Allah atupe umri mrefu inshallah, wenye manufaa, wenye faida. Lakini kama anasali sala ya Isha anaomba dua gani? Bado anaomba hidaya au vipi? Sasa pamoja na kwamba Allah kashamuongoza, lakini bado huo muda uliobakia baina yake yeye na kifo bado anatakiwa apate hidaya kutoka kwa nani? Ile thamani ya hidaya. Lakini Allah ameweka mafungu manne. Mimi nataka nipitie mbio mbio tu hapa kidogo kuonyesha ule umuhimu wa ile ambayo kalizungumza Bisa. Kwa makundi yako manne hapa katika wale anamta alaihim. Tunasema Allah tuneemeshe katika wale ambao tujalie katika wale ambao umewaneemesha. Anamta alaihim ni nani? Anamta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin. Ndio aya nyingine imetafsiri aya hii kwenye Qur'ani, ipo sehemu nyingine kwamba wale walioneemeshwa ni makundi manne: manabii, siddiqin, mashuhada na watu wema. Au vipi? Sasa kama sisi tunaomba Allah kutupa hidaya, maanake sisi lazima tuchukue haya mambo ya hawa watu ambao wamepewa, wameneemeshwa, si ndio? Maana unamuomba Allah Subhanahu wa ta'ala, ya Allah nijalie mie niwe mfanya biashara. Maana wewe uangalie au wafanya biashara uchukue mambo yao, yale mambo wanayoyafanya na wewe uyafanye, ndio utaongozwa. Sijui tumefahamana vizuri sana. Haya makundi manne walikuwa wanafanya kazi gani? Kundi la kwanza manabii, wala halihitaji maelezo mingi. Manabii wote tunawajua sisi kazi yao. Manabii kazi yao walikuwa ni kazi ya dawa. Wama nursilul mursalin illa mubashirin wa mundhirin. Mitume wote wametumwa kwa ajili ya kufanya nini? Dawa. Kuna aya moja katika nafikiria surati Nisa kama sikosei, Allah amezungumza anamueleza Mtume sallallahu inna auhaina ilaika kama auhaina ila Musa, akataja mitume wote, lakini alipomaliza tu kumaliza sema rusulan mubashirin wa mundhirin. Hiyo ndio kazi ya nini? Sasa kama sisi tunaomba dua Allah tuneemeshe, kama kuna kazi ya kwanza kuangalia ni kazi hiyo aliyokuwa wakifanya mitume, sisi tufanye, na Allah na sisi afanye nini? Atuongoze, sawa, atupe hiyo hidayah. Wa pili masidiqin. Masidiqina walikuwa na kazi gani? Siddiqina mfano wake mzuri ni Abu Bakar, au vipi? Ndio anakuja mbio mbio, kwa sababu hata jina lake anaitwa Abu Bakar bin Siddiq. Lakini kwenye Qur'ani Allah kazungumza sehemu chungu mzima. Moja katika aya ambazo Allah anazungumza, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu Wajahadu fi sabilillahi wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Hao ndio nani? Wamefanya juhudi katika nini? Katika njia ya Allah kwa mali zao na nafsi zao. Hao wanafanya kazi gani? Da'wa. Wanafanya juhudi ya nini? Juhudi ya da'wa. Kundi la pili. La tatu siddiqin, alafu anakuja shuhada. Shuhada ni watu ambao mara nyingi ukizungumza ni wale ambao wamekufa katika vita, ndio tafsiri inayokuja mara nyingi kwamba hawa wameenda kupigana wamekufa mashahidi. Lakini Qur'ani inaleta tafsiri nyingine chungu mzima. Tafsiri mbili zimekuja katika maana mashahidi. Mashahidi wa mwanzo ni hao wamekufa katika vita, sawa sawa. Lakini tafsiri nyingine Allah anasema tena aya, angalia aya amekuja anasema wajahidu fi sabilillahi wajahidu fillahi haqqa jihadihi huwajtabakum millata abikum Ibrahim wa ma ja'ala alaykum fi din min kharaj millata abikum Ibrahim. Inaendelea aya, lakini mwisho anasema vipi Allah? Aya hii anasema mwisho liyakuna rasula shahidan alaykum wa takunu shuhada ala nnas, kwamba nyinyi mmechaguliwa, fanyeni juhudi kwa ajili ya Allah. Sawa, Allah amekuchagueni, hii mila hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Sawa. Alafu mwisho anasema ili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe shahidi juu yenu na nyinyi muwe mashahidi kwa watu, watakunu shuhada. Maana yake vipi? Hivi mtu ambaye hajafanya kazi ya dawa ataweza vipi kuwa shahidi? Maana watu watakuja kuulizwa, pameulizwa maswali hapa, watakuja kuulizwa swali, wamekujieni hawajakujieni waonyaji, alam yatikum nadhir? Wakisema wametujia, alhamdulillah, tutashukuru. Lakini kuna wengine watakuja kupinga hapa, watakuja mashahidi kuja kuthibitisha kwamba huyu tulimfanyia dawa sisi, tulimfuata tukamfanyia dawa kakataa. Si tumefahamana vizuri? Ndio maana mashahidi. Aya nyingine inazungumzia wazi kabisa tena, Allah kaika katikati ya sura, anasema umma wetu sisi uko kati na kati, akasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada. Maana yake sisi tufanye kazi ya dawa, tutakuja kuwa nani? Ili wewe uwe shahidi ufanye hiyo kazi ya dawa. Kwanza kuna ushahidi wa watu, utakuja kuwasimamia mashahidi yao zama zilizopita. Nabii Nuhu atakataa watu wake, atasema sisi bana hatujafanyiwa dawa, hatujafanyiwa lolote. Ummati Muhammad utaulizwa. Lakini wanaulizwa ni nani? Waliosimamia hiyo kazi, kwa sababu walikuwa wameyaona, wamefanya kazi, wamepata yakini katika kazi, watakwenda kutosha. Lakini watakwenda kutosheni ndani ya umma wao vile vile, kwamba kuna watu wamefanywa dawa hawakutekeleza, watapinga, Allah atawatumia kama nani? Na siku ya Kiyama hawa mashahidi wanaenda kuwekwa na manabii, hawa mashuhada. Sema katika sura Zumar anasema siku hiyo waji bin nabiyina nini washuhada, yani manabii wanaenda kuwekwa pamoja na nani? Mashahidi. Nafasi zao maana yake hazitofautiani sana, wanakwenda pamoja kwenda kuweka ushahidi mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Haya, wa mwisho labda tuseme sisi mama kundi matatu yote anafanya dawa, tumekubaliana hapo. Sasa kundi la mwisho salihin, tungesema labda tubaki katika watu wema. Watu wema na wao kazi yao, Allah anazungumza nini? Allah amezungumza aya, amezungumza hapa, amesema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kaiangalieni aya katika sura Imran. Baada hii aya Allah ameendelea kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitab. Allah anazungumzia wangeamini ahlul kitab, anawazungumzia nani? Banu Israil. Mbele katika aya hii, ikimaliza aya hii Allah analeta tarjuma ya hizi aya zimefuatana, anasema laisu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Anazungumza kwamba hawako sawa watu wa kitabu, si kwamba wote wamekingeuka hawakufanya kazi ya dawa sawa, sema wapo ndani yake watu ambao umma ambao wamesimama, umma ambao nini umesimama, unasoma aya za Allah ana al-layl, maana yake wanaswali tahajjud, wanafanya tahajjud, wanasoma Taurat na Injili kwa zama zao, sawa, wamesimama na nini na amal. Halafu aya inayofuata inasema vipi? Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Yani Allah anasema hapa kapigia kaeka bold kwamba hawa ndio watu wema, wa ulaika minas salihin. Kwanza wanasimama usiku, wanafanya amal, wanasoma Qur'an, wanasoma aya za Allah, Lakini asubuhi wanafanya kwanza, wamemwamini Allah, alafu wana siku ya mwisho, alafu wanaamrisha mema na wanakataza. Sasa makundi yote ndugu zangu, makundi yote yanafanya nini? Kazi ya dawa. Sana sisi ndugu zangu sote tuna wasomi, tunaelekea pazuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu yenye manufaa sote inshallah. Kila mmoja yeke nia kwamba mimi Allah akishanipa elimu inshallah anitumie na mimi kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dini, kama alivyotumika maswahaba. Sasa sisi maana tuweke nia na azma inshallah. Allah akishatumaliza masomo yetu, kila mmoja inshallah aeke nia kwanza mapema kutumia muda katika njia ya Allah. Makundi yanakuja, sisi tumekuja na udhaifu wetu, alhamdulillah tumekuja katika miji yenu, lakini na nyinyi inshallah kuna muda kuna zinafungwa madrasa, kuna muda zinafungwa madrasa, na upo utaratibu mzuri wa makundi ya wanafunzi kutumia muda katika nini? Katika njia ya Allah. Si lazima miezi 4, si lazima siku 40 kama sisi, ule ule muda ambao umepangwa, siku 10, siku 15, siku 20, sawa. Hizi manake zinapangwa ratiba vizuri, na washauri sisi mwalimu wenu inshallah kupangia ratiba, na Sheikh Muhammad Hussein yupo na ni katika walimu vile vile wanasomesha, mkapange hizi ratiba, wanafunzi wanachukua mazoezi. Angalieni hapo, ala msichukue mfano mkubwa mkaenda mbali, angalieni hii Lamu, kuna mtaa unaitwa nini, mji wa Shela, ndio uko vipi? Uko vipi? Si uko tofauti na huku. Sasa huo Shela haubaki huko, unakuja huku sasa, na huku baadaye kutakuwa Shela kama kule, kwa sababu kama hatufanyi juhudi, yale yaliyokuweko kule yanakuja, yashaingia huku lakini hajamaliza, yanakuja. Kuna mashindano huku yanapangwa, sio ya kuleta mashindano ya nini, matamasha yatakuja. Kama hatujasimamia majukumu ya dini na juhudi, tukaanza kutoa muda kidogo kidogo, tukimaliza masomo tukatushapata ile fikra tukasimamia, basi kwa mbele tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tumepewa elimu tofauti na wale ambao hawana nini. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe inshallah kwa sote, sisi pia vile vile wanafunzi kama nyinyi, Allah atufahamishe inshallah kwa sote, na kila mmoja ikinia na azma kutumia muda. Nani anaweka nia inshallah? So tunaweka nia na azma inshallah. Allah tufanyie pesa inshallah. Naam.